Eneo lake afanye kazi kwa ukamilifu. Kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu, lazima tukubali. Tunafahamu sote ubora, uzoefu waliokuwa nao wapinzani wetu Wydad Casablanca. Kama tusipojitoa ngoma itatulalia, na ili tuweze kufanikiwa lazima Benjamin Mkapa siku hiyo itapakae watu, lazima Benjamin Mkapa siku hiyo ijae watu, tuwe wa kutosha siku hiyo, twende tukatimize azma yetu. Tukijaa Benjamin Mkapa, Wydad Casablanca hana pa kutokea. Na uzuri ni kwamba Wydad anaifahamu Benjamin Mkapa, ameshakufa msimu uliopita. Safari hii sio tu kumfunga Wydad Casablanca goli moja, safari hii ni kumpelekea maangamizi makubwa. Safari hii ni kumfunga kifungo cha kishindo kweli kweli, na hii haijawahi kuwa kazi ngumu kwa Simba, hasa Simba ya Benchikha. Simba hii ambayo hivi sasa ina mabadiliko kwenye kila eneo. Simba hii ambayo watu wake wana confidence kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Hii ndio Simba ya kwenda kumpelekea moto Wydad Casablanca. Na huu sio moto wa kawaida ambao huwa wanapelekewa watu wengine. Wydad Casablanca tunakwenda kumpelekea moto wa volcano, yaani tunamfanya vibaya kweli kweli. Sio ushindi wa goli moja, narudia, tunakwenda kuwafanya vibaya tarehe 19. Tukipata goli moja, alhamdulillah, pointi tatu hizo, wao tunaondoka. Kwa hiyo viingilio katika mchezo huu ni shilingi 5,000 mzunguko, na hapa ningependa kuomba wanangu wa mzunguko, wao ndio wana viti vingi uwanjani, waje kwa wingi siku hiyo Benjamin Mkapa. Tunawahitaji kweli kweli siku hiyo. Tunahitaji kwenda kufanya maangamizi. Mshawahi kusikia mauaji ya halaiki? Ndio tunakwenda kuyafanya Benjamin Mkapa siku hiyo. Sasa ili mauaji ya halaiki yatimie, lazima watu wa mzunguko waje kwa wingi uwanjani siku hiyo kwa shilingi 5,000. VIPC ni shilingi 10,000. Kwa hiyo VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Platinum, mabopa, matajiri, wadosi kwa shilingi 150,000. Unapata kifurushi maalum cha mwisho wa mwaka kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unajipatia usafiri wa kutoka hotelini kwenda mpaka uwanjani, unarudishwa tena hotelini, unasambaa ukiwa na ushindi wako mnono. Na pale uwanjani unakuwa kama vile uko hotelini, unapata maisha mbalimbali, vyakula, vinywaji, yani unakuwa upo gwede gwede. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa rasmi hii leo. Yeyote ambaye ana nia ya dhati ya kuja uwanjani, na tungependa kuona kila mwana Simba anakuwa na nia ya kuja uwanjani siku hiyo, kwa sababu mechi hii inawahitaji zaidi wana Simba. Mechi hii inakwenda kutengeneza mustakabali wetu wa kwenda hatua ya robo fainali. Mpaka sasa tuna alama 2, tumebakiwa na alama 9 za kuzipigania. Lazima wanasimba tushikamane, tuungane kwa pamoja, tuipeleke Simba yetu robo fainali. Simba Sports Club sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Lazima kila mwanasimba atambue hilo. Simba Sports Club sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Sisi hatua yetu ya kufeli ni robo fainali. Kwa hiyo tufanye tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba robo fainali. Mara ya mwisho Simba Sports Club kuishia hatua ya makundi, askari wa Tanzania walikuwa wanavaa kaptula. Baada ya hapo Simba Sports Club wamekuwa ni watu wa robo fainali kwenda mbele, na tarehe 19 tunakwenda kutengeneza njia ya kwenda hatua ya robo fainali, na hatua ya robo fainali itafanikishwa na kila mwana Simba. Kila mwana Simba hivi sasa ambaye anamsikiliza semaji la Kafu ajiambia kwamba ninao wajibu wa kwenda uwanjani tarehe 19 kwenda kuipeleka timu yangu hatua ya robo fainali. Sisi malengo yetu tuliyaweka wazi ni nusu fainali na wala sio hatua ya makundi. Ni aibu kubwa Simba Sports Club kushindwa kwenda hatua ya, ni aibu kubwa mno kushindwa kwenda hatua ya robo fainali.
Tunayo nafasi ya kuifuta hiyo aibu kwa kushikamana kwa pamoja, wana Simba wote kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne kwenda kuipeleka Simba yetu robo finali. Na Simba ya sasa ni wenyewe imeiona mabadiliko ambayo timu yetu yako nayo hivi sasa kwenye kila nyanja. Timu yetu imekuwa na mabadiliko makubwa.